Simba wanasajili kama Al-Qaeda.
Simba
Wanasajili kama Al-Qaeda wa Osama bin Laden. Yaani mpaka wamalize kazi yao ndo tutawaelewa. Wajua magaidi. Simba wanasajili kama magaidi. Simba Sports. Simba Sports bwana. Wanasajili kama magaidi Al-Qaeda.
ina maana gani?
Wako kimya sana na mipango yao. Nadhani mpaka wakimaliza ndio rahisi kusema. Unajua nilikuwa nasema kikosi cha Simba msimu uliopita na msimu wa juzi, kila dirisha la usajili linapofika inakuwa kama pingili za mgongo zilizosagika. Wanalala chini, wanaanza upya. Unajua pingili za mgongo zikisagika ulali kitandani, unalala chini. Kila dirisha likifika ni pingili za mgongo zinasagika, wanaanza upya. Mfano sasa hivi ameachwa Okejepha, Debra, wakina Omari Omari wanatajwa, Kangoma nafikiri yupo, Mavambo yule, sawa sawa, Valentino Nouma, Mohamed Hussein kaondoka, sawa sawa. Unazungumzia uti wa mgongo wa timu wakati fulani, unaangalia kwenye timu ya wengi na bado wataacha local players wengi, sio? Tayari kwenye timu maana yake mnaanza upya. Sasa unarudi kati yao unaowaacha wangapi wanacheza kikosi cha kwanza? Si unaona wengine wa kikosi cha kwanza. Sasa pale inakuwa kama uti wa mgongo pengine zilizosagika, mnaanza upya sasa kutumia dawa. Sasa inategemea dawa ina recover haraka mrudi kwenye hali yenu, ama mtaendelea kusiginwa hapo hapo. Fasiri yake. Lakini nadhani kuna tofauti naiona ya msimu huu kwenye mwenendo wao wa usajili. Umekuwa usajili usiokuwa na mbwembwe, umekuwa usajili unaosubiri tuone matokeo na matukio. Ndio maana nikasema hawa wanasajili kama magaidi ya Al-Qaeda. Hawa wanasajili kama Al-Qaeda, wanakumbuka Al-Qaeda, chama la Osama bin Laden hilo. Hao ndo wanakuja na mapigo ya Al-Qaeda sasa hivi, kwa sababu mpaka tuone kimelipuka puu ndo tunajua gaidi kafanya kazi yake. Sasa kuna faida yake. Mission ikamilike. Mission ikiishia njiani watu hawawezi hawataacha kuwalaumu. Lakini kuna kitu nakitazama kutoka kwao, kwa maana kwamba kama usajili utafanyika sina shida. Ninachotaka kuona usajili wenye squad dimension. Kusajili wachezaji 13 bora, alafu waliobaki nyuma yake wabovu, tatizo lingine. Tazama Azam, watazame Young Africans. Young Africans sio wanasajili. Sio wanasajili. Wanajenga uzio wa timu. Yanga wanajenga uzio wa timu, hawasajili. Yaani Yanga washajenga nyumba, wanajenga fence. Simba ndio wanataka kuanza kujenga nyumba. Ninachotaka kuona nyumba yao itaenda na fence. Fence ni nini kwenye usajili wao? Fence ni wastani wa ubora wa wachezaji wanaokuja na waliopo. Usio kaleta mchezaji mmoja mwenye quality aliyopo hoi. Ndio yale yale. Mchezaji sio mashine. Mechi inachezwa mtu akifanywa hesabu wote mtaki kumuona mtu aliyebaki. Yaani mkiangalia kwenye mechi kule hamtaki kuona aingie nani. Kama kipindi kile akianza mechi kishampalia tu bwana mdogo ule, bwana mdogo Janchala huwa. Yaani hamtaki hata kusikia, mnajiuliza huko atakayekuja Awesu Awesu. Haitaki kuwa hivyo. Tukisema watu tunasema kwa faida ya timu. Kwa hiyo nini nataka kuona kutoka kwao? Muundo wao usajili sasa kwa wachezaji wa kimataifa ambao mwisho ni 12, ubora wao. Lakini wastani na wachezaji ambao watakaobaki wa ndani wale. Unajua sisi usajili tunaposema kutoa nafasi ya wachezaji wa ndani, quality zao zikoje? Kuwe na quality za kweli kuisaidia timu. Kuisaidia timu. Quality kweli kweli ili kuisaidia timu. Shida inapokuja wachezaji wa ndani wenye quality wamebanwa na mikataba. Ndio akina Faisal wale na nani. Kwa wachezaji wa ndani ni quality kweli kweli. Unajua bahati mbaya sisi kwenye usajili wetu tunapozungumzia usajili tunasahau wachezaji wa ndani wawe na quality za Afrika. Ukiona wachezaji wako wa ndani wa kawaida kawaida hapa hivyo. Kwa hiyo unaweza kuja na mchezaji anakuja kama anajiuliza, atacheza huyu kweli huyu au inakuwaje? Jana Young Africans wamemtambulisha Ofenki Chikola. Mimi ni mtu mkweli. Mbele ya wale watu wengine sioni nafasi yake. Anaweza akacheza lakini ushindani ule upo pale. Wewe mwenyewe ungeambia kamchukue Chikola mlete Yanga pale, unatamani kumpeleka. Kasajiliwa, lakini mchezaji anabadilika. Anaweza kufanya makubwa Chikola tukashangaa. That's football. Football hiyo. Lakini mimi ukiniuliza haraka kwa haraka, general performance, ukimwangalia performance yake aina ya wachezaji wa Tanzania wanapopata ushindani mgumu unagundua huyu naye kaenda pale, lakini ni mapambano. Lakini hatusajili wachezaji wacheze baadhi ya mechi. Na ligi yetu ngumu sasa hivi. Ndani mtiti, nje mtiti. Kwa lazima upambane. Kwa Kwa hivyo wakati mwingine tunapozungumza Simba watengeneze squad dimension. Unaweza kuleta wachezaji wako 8 kama msimu uliopita hapa. Sasa ukianza na wale, sio tarumbeta alipigwa hilo hilo, maana tarumbeta inapulizwa hilo hilo tu pwe pwe. Shida ya Simba msimu uliopita ilikuwa tarumbeta. Ukiliacha tu shida imepoa. Ndio ilikuwa shida ya Simba Sports. Sasa kisiwe kama tarumbeta. Kikosi siwe kama tarumbeta. Walete wachezaji wenye mzani ambao na waliokuwepo watengeneze timu yenye mwelekeo. Hata ukiwa unafanya substitution zako kwa kiasi fulani, kusiwe na tofauti kubwa. Lakini usajili wao ukidondoka kama msimu uliopita kama tarumbeta, tatizo. Usifanye usajili kama tarumbeta. Utaleta hawa wapya wazuri, waliobaki hoi. Zile sio mashine. Zitumike, zisaidie timu. Kwa sema hapa tulikuwa tunamuona Khalid Aucho alikuwa hawezi kupa full season energy, lakini asipokuwepo, akiwepo Duke Abuya kuna shida. Asipokuwepo akiletwa mkongwe Sure Boy, mchango huko mnara pale pale, bendera moto. Kwa nini? Kwa sababu hawakutengeneza kikosi kama tarumbeta. Akilikiachwa kupiga yeye, sherehe imezima. Vile vibatibati vyake havisaidii. Sasa wasisajili wakawa na kikosi kama tarumbeta. Sio unajua tarumbeta? Vile vibati vile peka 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 likiachwa kupulizwa kubwa lile halina kazi. Sasa kosa kubwa la Simba, wasisajili kama tarumbeta tena. Wasajili sawa, lakini kikosi chao kikiwa kama tarumbeta, tatizo. Na tukiwaambia sisi watu wa football tunasema football, tukiwaambia mashabiki wa mpira wenye jazba kutaka kusikia mambo mazuri hawapendi. Mimi faida yake Simba ndio nasema wasajili kama Al-Qaeda, lakini wasisajili kama tarumbeta. Msimu uliopita walisajili kama tarumbeta. Akitoka Jean Charles watu hawataki. Asipocheza ngoma kila mtu kashika kichwa. Mutale kidogo ndo kana kuja. Akiingia Mavambo watu hawataki. Siku akiumia Abdulrazak Hamza watu wanachanganyikiwa. Kule mbele ndio ilikuwa shida sasa. Kianza si yule mwingine. Sasa kikosi kisiwe kama tarumbeta. Kuna ushindani kuanzia kwenye viwanja vya mazoezi kwenda kucheza mechi. Ndio maana nikasema huu usajili wao kama Al-Qaeda huu wa kimya kimya, kikosi kisiwe kama tarumbeta. Kwa hiyo ndio eneo ambalo nadhani Simba Sports Club wanaweza kuwasaidia.
Na tumeona kuna taarifa ambazo zinaendelea sasa hivi kwamba Jonathan Sowah amesaini Simba, lakini tumesikia pia na mchezaji mwingine anaitwa Kante naye kasajiliwa pale Simba. Lakini taarifa zingine pia ni kwamba Kibu Denis huenda akatimkia nje huko Marekani. Pengine kama itakuwa hivi ambavyo wanavyozungumza mtandaoni, Simba anaweza akawa yuko salama zaidi.
Na usalama wa timu ni kupata wachezaji bora baada ya wale unaoacha na kuondoka. Sasa kuna wachezaji unawaacha, kuna wengine wanaondoka. Mama biashara zimefika. Sipati shaka kwa muda huu kama wachezaji wao wataondoka, Simba ikajengwa vyema, sipati shaka kwa sababu moja. Kinachonitia nguvu na hamasa ni eneo moja tu dogo, ni kupata muda sahihi wa kupata wachezaji bora, kwa sababu tayari dirisha limefunguliwa. Dirisha limefunguliwa, wanaweza kupata wachezaji bora, na eneo hilo ndio eneo la kuliboresha sana. Lakini hata wachezaji wanaotajwa kuhusishwa nao, nimemtazama Kante, si mchezaji ambaye ni mbaya, ila swala tu ni kuja kupata quick fix, kuitengeneza timu kiushindani na kuiongezea nguvu na kukopa na mazingira na namna ambavyo mchezaji anaweza kuwa bora. Kuna wakati mwingine sio kumsajili mchezaji mzuri tu, ule uzuri wake kuja kuhamishia kwenye timu pia unataka uangalie mipango ya timu ikoje. Kwa hiyo ni eneo ambalo nadhani kwa Simba, lakini usajili wa wachezaji wanaohusishwa nao sio wabaya. Nani si mjue Jonathan Sowah? Tatizo la Jonathan Sowah, Simba wamsajili na mwanasaikolojia. Jonathan Sowah Simba wamsajili na mwanasaikolojia kwa sababu analo tatizo ambalo kiuhalisia kwa pressure ya timu kama Simba na tabia yake ya Jonathan kuna haja ya kumtuliza, japo mimi naamini akienda kucheza timu yenye pressure kama Simba, yeye mwenyewe tu anapata. Wanasaikolojia ni mashabiki. Wanasaikolojia ni mashabiki. Kwa sababu mashabiki wa timu kama zile wanataka mchezaji atulie, ajitoe. Na yeye bahati mbaya sidhani kashawahi kucheza timu yenye mashabiki wengi kama wale. Na wale mashabiki wengi wenyewe ni wanasaikolojia. Lakini mchezaji Jonathan Sowah sina shaka naye. Mchezaji mwenye uwezo, mshambuliaji mwenye uwezo mzuri sana. Mzuri mno, mzuri, mzuri. Kama anampata. Mzuri, mzuri.
Unaona akikaba vizuri nafasi ya Ateba.
Sowah kati ya wale Ateba na Mukwala, mimi naondoka na Sowah. Sowah mzuri sana. Anaweza kuwasaidia Simba. Anaweza kuwasaidia. Ila ndio hivyo.
Waambatane na mwanasaikolojia. Kinyume na mwanasaikolojia, kazi wapewe mashabiki sasa kumuonya kwamba ubadilike, pengine mambo yasiende katika utata, lakini mchezaji mzuri sina shaka naye.
Tuweke sawa hili. Unaona kweli Faisal Salum akipata nafasi ndani ya Simba Sports na Simba wakiweza kumchukua yule Faisal Salum,
Kwamba sasa iweje? Ni kama
kwamba tetesi kwamba wanamhitaji, je, inawezekana kumpata?
ni vizuri kama ukimpata mchezaji kama Faisal akaongeza nguvu, lakini nimekuwa nikisema maneno ya bila kupepesa macho, kuwaambia tu watu kweli. Faisal mchezaji mzuri sana, lakini wachezaji wa kuzivusha timu zetu kucheza nusu fainali klabu bingwa, Faisal naye anaenda kuwa sehemu ya kujifunza, sio kwenda kuwaletea matokeo, kwa sababu tatizo letu sisi sio aina ya wachezaji tulionao, mazingira ya wachezaji wanaocheza sio ushindani ambao tunaenda kupambana nao. Faisal mchezaji mzuri sana sana sana, hata alivyokuwa niko na Yanga Afrika sio kusema mimi niambia watu bado hawa sio wachezaji wa kwamba mchukue wetu mkatatue naye tatizo la kuvushana nusu fainali fainali. Ni wachezaji ambao kama mnaenda nayo naye akakomae huko kwenda mkavuke naye, lakini tunafahamu, tunaona uzoefu wa zile mechi ngumu namna wanavyopotea. Tumemwona hapa na wale nani tu wale APR, ugumu unapokuja ukimwona nation team mechi ambazo tunabanwa sana, usiangalie mchezaji tukio la kufunga, fuatilia general play, mtindo wake wa kucheza kwa jumla kwenye timu. Aina ya mechi ngumu inakuwaje, ndio nagundua huyu mzito kidogo, si ukafanyaje? Sasa kumleta kwake inaweza kana faida NBC hapa. NBC hapa leo tunacheza mpira mwepesi sana. Kuna mechi wa timu pinzani wanakabia macho tu. Ndio mtu akigeuka assist 5, assist 6, goli 9. CAF Champions League kuna mtu afikiria goli 10. Unashakuona. Mtu anatoa goli 5, 4, 3. Hujai kuona, hujai kujiuliza hicho kitu. Unashaona mtu afunga goli 15 CAF Champions League. Goli 10. Mwanaume 4, 3. Unajiuliza. Ndio tunakotaka sisi kule. Assist, ana assist 3, 7 labda kidogo. 3, 4, kafunga goli 5, mfungaji bora na goli 5. Maele anatafuta goli la 6. Mechi ngapi mtu anatafuta goli? Maana ni mechi ambazo zina intensity nyingine. Kwa hivyo wakati mwingine ni mchezaji mzuri, lakini tukumbuke haya matimu yetu haya capacity. Tunasema competition level, capacity. Sasa sisi tuna ugonjwa mmoja, ukweli tunaonaga mbaya sana. Ni mchezaji mzuri na ndio maana kuona ile thamani yake ya fedha Yanga imewakimbiza kwa Faisal. Kwa sababu nataka dola 500,000. Ukipata mtu wako huku mwenye quality hiyo hiyo pengine ya ziada unampata kwa dola 170,000, 200,000 kwa nusu ya 100 huku. Yanga Africa mpango wako Faisal alishakufa. Kwa sababu nataka dola 500,000 wale Azam. Hata ningekuwa mimi. Tunachosajili quality sio pesa. Sasa dola 500,000 akichukuliwa hivyo, lakini hizi timu zinataka watu wa kuzivusha, sio mtu mnayekuja kukaa naye, kwa sababu Faisal ukienda kimataifa naye mwanafunzi. Hajawahi kucheza kiushindani kimataifa sana. Lazima tukubali. Sasa nation team kidogo na Yanga kipindi kile nafikiri ndio kwenda kabisa, ndio mgogoro uliibuka kipindi kile Yanga wanakwenda mpaka finali.
Kwa kumalizia, pengine unaweza sasa hivi inaweza kuwa ni wakati sahihi wa kutazama picha ya msimu ujao sasa hivi.
Kwa hizi timu zetu bado mpaka Simba wakamilishe usajili, Azam wakamilishe usajili. Yanga wametupa dira sababu usajili wao mkubwa wanatangaza wachezaji. Tunachosubiri wenzao hawa. Ndio maana nikasema mimi Simba nasubiri ukamilike usajili ndio tutajua hawajasajili kama tarumbeta. Wanasajili kama tarumbeta. Timu ikikamilika tutajua hawajasajili kama wapiga tarumbeta. Maana msimu uliopita kikosi kilikuwa tarumbeta, nimesema mimi. Kwa hiyo nasubiri hilo, nasubiri.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante.